Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali. Na leo tumepata na tukio la majonzi kidogo, na ni la majonzi la kusikitisha kabisa. Nadhani hakuna binadamu yeyote ambaye anafahamu mfumo wa kifo chake, na ndio maana walisema kifo siku zote ni fumbo. Hakuna mtu yoyote ambaye ana uwezo wa kujua atakufa lini ama ataondoka lini duniani, jambo ambalo limekuwa ni fumbo kubwa sana. Leo Tanzania bwana imekuwa katika simanzi nzito sana, hususan katika kiwanda cha burudani. Wale wachonga barabara ya Bongo Flava, wale watu ambao wamekuwa katika muziki wetu muda mrefu sana, wanazidi kupukutika bana, mmoja baada ya mwingine. Leo tumepokea taarifa ya kusikitisha sana kuhusiana na mwanadada Maunda Zorro, ambaye huyu ni wale wakongwe wa mwanzo kabisa wa THT. Ukizungumzia Tanzania House of Talent iliyokuwa ikishikwa mkono mara nyingi na Boss Luge na baadhi ya watu wengine, lakini Klaus akiwa jirani nayo sana, ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wa mwanzo kabisa, kina Maunda Zorro, kina Vumilia enzi hizo. Sasa imeripotiwa kwamba amepata ajali mbaya sana Maunda Zorro ambaye alifariki dunia usiku wa kuamkia Alhamisi ya tarehe 14 April baada ya gari lake alilokuwa amepanda aina ya Vitz kugongana uso kwa uso na lori la mchanga huko Kigamboni jijini Dar es Salaam. Ni habari ambayo kiuhalisia imewasikitisha wengi, imewaumiza wengi, picha kibao zimeonekana na umekuwa ni msiba ambao kiuhalisia umegusa mastaa wengi sana. Sasa taarifa iliyotufikia hivi punde ni kwamba msanii wa Bongo Flava Maunda Zorro amefariki dunia kwa ajali ya gari usiku wa kuamkia leo, ambapo kaka wa marehemu ambaye pia ni msanii wa Bongo Flava na ni moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri kabisa miondoko ya Zouk Band, inamaanisha Banana Zorro, amethibitisha taarifa hizi kwa kusema hadi jioni alikuwa pamoja na Maunda Zorro kwenye msiba wa moja kati ya marafiki zao, ambaye pia akapata taarifa kwamba Maunda amefariki. Nikimnukuu Banana Zorro kwa taarifa yake anasema, nimezipata hizo taarifa, ndiyo naelekea hospitali ya Kigamboni. Taarifa ni za kweli kabisa, tulikuwepo kwenye msiba jioni ya leo na marafiki mbalimbali tukiwa tunamsindikiza rafiki yetu mwingine wa karibu. Tulikuwa naye Maunda hadi jioni ya saa 11, saa 12 nikarudi nyumbani kulala, maana msiba ulikuwa Kigamboni na yeye anakaa Tuangoma. Kwa taarifa zaidi kuhusu msiba ni hadi nikifika hospitali. Lakini pia anasema chanzo cha kifo ni ajali ya gari. Nimeachana na Maunda mida saa 12 jioni. Ajali amepata mida saa 4 usiku. Ila sikuwa na uhakika sana kwenye upande wa muda aliyopata ajali hadi nikifika hospitali, maana nilirudi nyumbani nikiwa nimechoka sana. Hii ilikuwa ni taarifa ya Banana Zorro ambaye ni kaka wa marehemu. Lakini baadaye Banana Zorro akaja akatueleza wazi juu ya msiba utakapokuwa, ambako kupitia ukurasa wake wa Instagram Banana Ali Zorro aliposti kwamba familia ya Zahir Ali Zorro, tunasikitika kutangaza kifo cha binti ama dada yetu Maunda Helen Zorro kilichotokea jana kwa ajali ya gari Kigamboni, Dar es Salaam. Taarifa zaidi tutatoa baadaye leo. Msiba upo Maweni Kigamboni, nyumbani kwa mzee Zorro. Wana alitoa na bwana ametoa. So hii ni taarifa ambayo Banana Zorro ameiweka katika ukurasa wake wa Instagram. Of course ni moja kati ya taarifa ya kusikitisha sana. Akaweka picha ya dada yake Maunda Zorro hapo na kueleza juu ya taarifa hizo. Kiuhalisia Banana Zorro ni moja kati ya wasanii nguli nchini Tanzania. Sasa ni watu tofauti tofauti wengi wamemlilia Maunda Zorro, akiwa rafiki yake Diva the Boss ambaye anasema, my baby, hope this is not true. Maunda Zorro, yeah, I hope this is not true at all. Nimepokea taarifa ya msiba wa moja kati ya watu na wafahamu kwa muda mrefu. Ilitokana na ajali ya gari usiku wa Kigamboni. Maunda Zahir Ali Zorro, this really hurts me. Anasema I'm in shock.
Nashindwa hata kulala jamani. Maunda amefariki kwa ajali ya gari Kigamboni usiku huu. Ilikuwa ni saa 6 usiku. I knew Maunda kupitia THT, tulikuwa wote. She was so talented. Banana na mzee Zahir Ali Zorro. I don't know what to say. I'm shocked. I'm in shock. Anasema DJ Kidly kapiga wimbo wako leo usiku, kumbe ndio tulikuwa tunakuaga, roho inauma ya Rabi. Huyu ni moja kati ya marafiki zake ambaye ni Diva the Boss aliandika hivyo. Lakini Wema Sepetu pia ni moja kati ya watu ambao wameweka picha ya Maunda Zorro na kuandika da, umeniuma Maunda, such a sweet soul, dada mzuri mwenye roho nzuri, rest in peace, njia yetu sote, condolences to the family. Yani akitoa rambirambi na pole kwa familia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. So wengi wakatoa rest in peace hapo, lakini pia kuna Baba Levo na akaweka picha Maunda Zorro, pia na yeye akatoa condolences zake, lakini pia akazungumzia kwamba RIP. Sasa Maunda Zahir Zorro kwa profaili ndogo tu ambayo imewekwa ni kwamba amezaliwa Februari 11, yani tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 1986 na amefariki April 14, 2022. So huyu ni profaili ndogo kabisa kwa Maunda Zahir Zorro ambaye amefariki na ameacha watoto watatu kwa mujibu wa taarifa ambayo tunayo mpaka saizi. So Maunda Zorro bana hatunaye tena. Of course ni habari ya kusikitisha na kuumiza sana. Ni moja kati ya kina dada ambao walifanya vizuri sana katika kipindi chao. Hao ukizungumzia Zouk nchini Tanzania, Bongo Flava yetu enzi hizo, basi Maunda Zorro ni moja kati ya watu ambao walifanya vizuri sana. Alikuwa ni mwigizaji, lakini pia ni mwimbaji mzuri kabisa na ni mama wa watoto watatu. Ukiangalia profile yake inajieleza hivyo kwamba ni musician, actress, mama of 3 kids, proud of being Tanzania babe, anasema health babies, happy mama, good life. Na ndo kitu ambacho alikuwa anaki display katika profile yake. Ukiangalia baadhi ya watu waliomfollow, kuna Wema Sepetu, kuna DJ Feti na watu wengine kibao. Huyo ndiye Maunda Zorro. Posti yake ya mwisho kabisa aliposti akimtakia siku mbili zilizopita, ambako akasema akimtakia RIP Meki, ambao ni picha nahisi huyu ndo rafiki ambaye kina Banana Zorro amezungumzia kwamba walikuwa huko. Lakini pia alishare picha akiwa na baba yake, anasema hello world, siku chache kabla ya kifo chake. So huyu ndo Maunda Zorro bana, ambaye na hapa inaonyesha picha ya watoto zake. Pia alishare picha ya watoto wake watatu wazuri kabisa, watoto wa kiume, ambako alisema my boys, kuna wakati hata siamini they are mine, I'm blessed and grateful, wallahi na kuambia. So hiyo ni taarifa kutoka kwa Maunda Zorro, watoto wake wazuri kabisa ambao aliwaposti akiwa na watoto watatu kama nilivyokuonyesha kwenye picha hapo. Hiyo ndo familia ya Maunda Zorro na ndo watu wa karibu kwa upande wake. So ni Mungu ametoa na Mungu ametoa, jina lake libarikiwe na lihimidiwe milele. Poleni ndugu jamaa na rafiki wote kwa msiba huu. Ni msiba mkubwa na ni mzito kabisa. Poleni familia ya mzee Zahir Zorro, lakini pia poleni kiwanda kizima cha Bongo Flava kwa kupotelewa na mtu muhimu kabisa kwa ajali hiyo. Soon nitakuletea taarifa ya mashuhuda walivyozungumzia juu ya kifo cha Maunda Zorro. Hii ni Hatua TV, usisahau kusubscribe na kutana notification, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Chao.